Jingine la kushangaza, Tanga kuna mwana mmoja alijiua, alijinyonga, na kwa mujibu wa story ile familia ilisimulia, inasema kabla ya kufanya hilo tukio alisikiliza DEAR X mara 60, zaidi ya mara 60, mpaka wakawa wanashangaa vipi tutakokea huu wimbo, what's wrong with you, au sio? Lakini baadaye ndo akafanya. Kwa hiyo inaaminika kwamba ni mapenzi na kwamba kama ambavyo unasema kwenye DEAR X, je, ni unachagua kipi, kumrudia ex ama bora kufa? Wengi waka associate na hiyo story. Ulisikia na ulipokeaje?
Nilisikia kiukweli, nilipokea kwa masikitiko kwa sababu sikutarajia.
Yeah.
Unajua, mara ya kwanza kuna mtu alinipigia simu akaniambia rafiki yangu, nikajua ananitania, lakini baadaye nikaja kuchunguza nikagundua kwamba hiyo issue ni kweli na nini na nini. Na kusema kweli nilisikitika sana. Na lakini huwezi amini, yani mpaka sasa hivi bado siamini yani kwamba ni wimbo wangu ndo umesababisha hiyo kitu, lakini Mwenyezi Mungu lazima roho ya marehemu mahala pema na ifanyie wepesi hiyo familia.
Kama yeah.
Yes, bado sijaamini yani kwa mpaka sasa hivi,
Yeah, kwamba yeah, ni tukio baya, au sio?
baya sana.
TMA, ulikuwa na nomination nyingi sana lakini hukupata hata moja.
Unajua bro, nikwambia kitu kimoja, utaendelea kuniuliza swali lako.
Nataka tu nijue reaction ilikuwaje kwa sababu
Utaendelea kuuliza swali lako, lakini that's why mimi sometimes huwa naongea tu kitu ambacho mimi mwenyewe najisikia kuongea au uhalisia jinsi ulivyo, kwa sababu hakuna mtu, sina chawa kusema anaanza kuniongelea kwamba ndio maana nakwambia tu brother, sikiliza bana, mtaa unasema hivi au klabu zinasema hivi, DJs wanasema hivi.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa mfano kama sasa hivi DJ yoyote katika hii nchi akiingia pale kwenye mix asipopiga ngoma yangu anaonekana sio mkali.
Kweli.
Unaelewa? Kwa sababu mabanga yote ndio tunayo mimi tunayo sisi.
Yeah.
Unaelewa? Hivyo ni vitu ambavyo mimi mwenyewe naamuaga kuviongea kwa sababu mimi na enjoy, yani nakaaga na rafiki zangu nini tuna vibe na nini, tunajikubali kwamba bana tumetisha, Mungu ametusaidia tumeweza kusimamisha. Kwa sababu sometimes ndio maana naongea kwamba bana sikiliza, mwaka huu hakuna chupa kali kama la shisha. Na wewe mwenyewe ukiangalia wewe unabisha mzee wangu.
Chupa kali umetisha.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi ndio maana ni huwa bora nikae niongee vitu vangu tu ambavyo nasema bana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bana uhalisia ni kwamba hii bia tamu ni noma, hakuna ngoma iliyoifunika.
Miongoni mwa machupa makali ya mwaka huu. Yeah. Yeah.
Au labda Mama Amina, au labda DX, au labda Miamolo. Naongea mwenyewe kwa sababu mimi sina cha kuongelea wala sina vikundi vya kusema kwamba vinaweza vikakaa vikanipiga debe, unaelewa?
Kweli.
Mimi nafanya mwenyewe na huwa naongeaga. Mtu kama anachukulia labda udogo anajiona vipi atajua mwenyewe, lakini mimi sina cha kuongelea wala sihitaji.
Yeah. Mambo yako unabidi uongee mwenyewe, huwezi kaa kimya.
Mimi naongea mwenyewe kwamba bana wa mwaka huu masela mwaka huu nimepeleka moto unaelewa vizuri.
Umekichafua. Yeah.
Kwa hiyo tukirudi kwenye hizo, kwa mfano kama tuzo na nini na nini, kwa sababu unajua hizo tuzo nini na nini ni vitu ambavyo watu wanaweza pia wakapanga tu kama bwana tumpe huyu tufanye hivi na hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi naongea zangu mwenyewe kwa bana, mimi mwaka huu nimekichafua na mnaelewa kuhusu hilo na hakuna ubishi. Ama swala la tuzo mtajua wenyewe mtampa nani au mtampa nani. Kwa hiyo issue ya tuzo pia nitakwambia ukweli. Siku ile ya tuzo hiyo sija kueleza sehemu yote, nakupa pia.
Okay.
Sikuwa nimepanga nisiende, sikuenda ile siku na sikuwa nimepanga nisiende, nilikuwa nimepanga niende nini. Na nakumbuka ndo mimi na mchumba wangu ndo wa moto moto ile kwamba bana yeye ana date, kila mtu anataka kujua ni kweli au sio kweli.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tumepanga ile siku tutoke pamoja nini tuende kwenye tuzo.
Mngekichafua siku hiyo.
Yes.
Paula hapa, MARIOO huyu.
Mchumba kajiandaa nini, timu nzima imeshajipanga nini na nini, tunakaa pale kwa sababu mimi nakaa Mikocheni na baadhi ya watu wanatoka sehemu tofauti tofauti, Mbezi wapi wapi, kwa hiyo lazima wasogee pale tuende zetu Masaki kwenye tuzo. Mwanamke kashajiandaa, kashajibana bana, kashafanya nini, unaelewa vile, kashaweka si makeup si nywele. Mimi dakika sifuri tu nikamwambia ghafla tu nikamwambia mimi kwenye tuzo siendi.
Ukagahiri mwenyewe.
Yaani ghafla nikamwambia kwenye tuzo mimi bana mimi siendi kwenye tuzo.
Kama machale fulani hivi.
Kwani uendi si na nini na nini? Mwanamke kanuna. Mimi nikamwambia wewe nuna, lakini mimi kwenye tuzo sifanye siendi. Masela amefika chini kina Abani, watu wenzetu sio nani? Kwa sababu before nilikuwa mimi ndo nasumbua, bwana mbona mfiki babi, tufike mapema na nini, unajua hivi vitu watu wanaangalia kwenye video wakiona sisi tumefika pia na watu wafika, sisi tuwasikilize watu itakuwa tuwaini kwenye hiki kitu kwa sababu ni muhimu.
Yeah.
Ghafla nimebadilisha maamuzi kama mimi siendi kwenye tuzo. Baba akafika pale nikamwambia mimi siendi kwenye tuzo.
Kwa nini? Nikamwambia bana mimi yani sijisikii tu poa. Nyie nendeni. Bahati nzuri hawakuwa wabishi. Wamejikoki zao wakaenda zao kwenye tuzo.
Wakaenda.
Kwa mimi nimekaa zangu nyumbani, nimekaa zangu kwenye kitanda changu mwenyewe.
Mchumba bado kanuna.
Mchumba kanuna na yeye zaka tena labda nimwambie nibembeleze nini, na yeye kavua wigi lake ka nini, katoa zake makeup, kaoga, kalala. Kwa mimi nimekaa zangu na naangalia mchongo nayoendelea kwenye TV. Basi ndio hivyo. Lakini huwezi amini, yani kwenye ile siku wala sikuumia wala nini.
Ah, kwa nini ukuumia?
Sikuumia kabisa. Sikuumia kwa sababu nikasema hizi, kwa sababu sikuumia kwa sababu gani? Kwa sababu yani nilichokifanya kilionekana.
Eh.
Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kutaka kusema labda hivi na hivi, ndio maana sijaongelea hiyo issue kokote. Nikasema tu kama ndio imekuwa hivyo basi inshallah. Kwa hiyo mimi nikatulia zangu. Yaani hapa juzi kati hapa mwaka huu, yani mwishoni mwishoni hapa mwezi huu wa 12 ndio kuna siku moja niliwahi kukaa nikaumia.
Kwa nini?
Ile siku ambayo nilipost kwamba bwana kwenye hii album yangu mnataka sijui ngoma gani tufanye chupa, mpaka kwa comment kwamba Mawele, ile siku ndo niliumia.
Ah, ni juzi tu hiyo sasa.
Juzi tu yani siku ndo nilikaa nikasema da, hivi kweli albamu hii haijachukua albamu bora ya mwaka wa jana.
Yeah.
Sitaki kuongea sana. Vitu vilivyofanyika, watu wafanya maamuzi, ni watu ambao wanaheshimu.
Haikuwa fair kabisa.
Watu ambao wanaheshimu.
Yaani haikuwa fair. Hawakutendea haki.
Hiyo ndo siku sasa niliumia. Yaani hiyo ndo siku niliumia, nitakwambia kweli. Na baada ya hapo nikaona basi poa.
Okay.
Mbanga kanga nikasema au mwakani kama vipi mwakani. Mwakani inabidi ni deal na issue zangu za international. Nitoe ngoma kwa ajili ya international. Nikitaka kutoa ngoma kwa ajili ya nyumbani, ipo siwezi kwenye album, watu wanaipenda, nitashoot video nitoe.
Yeah.
Nafanya hivi hivi. Kwa sababu da ile album ni noma.
Na hatari sana.
Ndio maana hata unaona imeweza hata kuwaaibisha, unaona namba zake, makucha yake yanavyotoka, unaelewa vizuri, kwa sababu ni noma.
It's the best album. Number. Yeah.
Kwa sababu ile album ndio imetoa Naogopa. Naogopa si unajua vizuri.
Yeah.
Balaa lake unalijua vizuri, na ni ngoma mpaka sasa hivi ikipigwa sasa hivi mpya popote imetoa Mia Mola, tumeizungumzia sana.
Hata club pamoja kwamba sio kimbia. Yeah.
Imetoa DIX, unajua balaa lake lilivyokuwa.
Hatari.
Inatoa hiyo ya Mawele, imetoa ile ngoma nimefanya na Rayvanny, Anisamehe, inapendwa sana.
Yeah.
Imetoa ngoma nyingi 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 ambazo ni kubwa.
Na ile na Kiba, Lonely.
Kiufupi
Kila ngoma ni nkali mle.
sijui nikwambieje.
Eh.
Ngoma kama hiyo na Kiba, I Miss Your Love.
Yeah.
Umeisikiliza vizuri?
Hatari, hatari. Si aliperform siku ile kwenye nani? Kwenye uzinduzi wa album, hatari.
Ai, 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 ai. Kwa hiyo waangalie namna ya kufanya, lakini kiukweli yani ndio ile siku sasa niliumia.
Album kali sana mzee.
Ile siku niliumia.
Yeah.
Ile siku tuzo zilipotoka na mimi nilifurahi kwamba sijapata hata tuzo moja, nikaona poa. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo watu wengi sana waliongea hawakupenda kilichotokea na nini, lakini mimi niko na fresh na kila nilichokifanya kwenye mwaka huu ni kuonesha watu kwamba bwana mimi sijakata tamaa, na kiukweli nilikuwa nategemea sana pia kuhusu tuzo nini, kwa sababu nilikuwa napenda yani kuona watu wanapochukua tuzo zile, kaka zangu na nini,
Kae pale upige speech, asante mashabiki na nini. Hiyo moment kama hiyo.
kitu kizuri sana umeona.
Hujawahi ku experience hiyo moment ya hivyo?
Tuzo nimeshachukua tayari.
Kupanda juu ya na kuongea kwenye hadhara.
Yes, nilishafanya mwaka uliopita nilichukua, si nilichukua ile
Ah, okay.
msanii bora wa mwaka, si ndio? Wimbo bora wa mwaka, si wimbo bora kushirikiana nilichukua.
Sawa sawa. Yeah.
Naelewa vizuri. Kuna siku nilishakutana na mtu, siwezi kumtaja jina. Hiyo ametoka kwenye kamati ya tuzo pia. Nimekutana naye akaniambia, unajua tatizo sound ya mapiano na nini na nini. Nikamwambia bro, naogopa ilikuwa kwenye category ya wimbo bora kushirikiana. Hii gender, huu wimbo, huu muziki gani? Hii ni ya mapiano, sio mapiano. Okay, mnaangalia vigezo gani? Views, numbers wapi wapi, YouTube au wapi wapi wapi? Nyimbo iliyoshinda haifikii numbers hii hata audio yake. Yaani video ya nyimbo iliyoshinda wimbo bora wa mwaka wa kushirikiana, video yake kabisa official na audio ya huo wimbo wanaogopa mara mbili yake numbers zake. Kama mnaangalia numbers na kama mnaangalia gender, mbona hii wimbo ulioshinda ni wa mapiano?
Yeah. Kwa alichanganya mwenyewe.
Hasa nikaona bana hii vitu sio navyo, na kama nichukua nilivyokuambia mara ya kwanza, kila kitu sometimes kinatokea kwa sababu.
So, yeah.
Kwa mimi hiyo hata haijanikata moto wala nini. Yaani mimi ndo kwanza nimepeleka moto. Kwa hiyo yeah.
It's all good. Maokoto yake Billnass, moja kati ya banger Na umeua vibaya sana.
Yeah.
Na kweli imempa mokoto bwana Billnass. Au mokoto pia na yeye anakufikia au nini?
Yeah, Maokoto.
Au yeye tu.
Nenga Tronics kwa mbali. Nenga rafiki yangu na mimi namkubali sana Nenga kwa sababu yes, ni mtu ambaye pia ni ako na moyo mzuri nini, hana ganoma, na nimenufaika pia na Maokoto pia project ile, kwa sababu unajua mimi nilikuwa na nyimbo nyingi sana nimefanya na S2kizzy, nyingi sana ambazo kila ngoma ukisikiza noma.
Yeah, big homie. Okay.
Kwa sometimes S2kizzy mwenyewe anajamulia tu, ananipigia simu, bana sikiza hii ngoma nimemuingiza Nenga.
Ah.
Unajua bana nabii ngoma hii ngoma nimemuingiza Whozu, unaelewa vizuri.
Yeah.
Kwa sababu pia hao wote rafiki zangu tunakaa pamoja nini kila siku stories zetu ni kwamba bana tufanye ni muziki, tuweni, unaelewa vizuri. That's why tumeweza kufanya hivyo vitu vyote. Lakini ni nyimbo ambazo nilikuwa nimezifanya ziko studio.
Yeah, okay.
Yes, lakini nafurahi kwamba tumetoa Nenga kwa mfano kama hiyo Maokoto naye kapata riziki, unaona.
Sana I see.
Kwa hiyo mimi naamini kwenye hiyo baraka na kila mmoja ambaye nimeshirikiana naye kwenye huu mwaka. Yes.
Speaking of Estukizi, huyo jamani kiwanda cha kutengeneza hits. Ukiangalia banger karibu ukisema top 10 au top 20 anaweza akawa anamiliki 80% ya nyimbo zilizofanya vizuri Tanzania.
Zombie.
Na wewe una chemistry naye sana huyu jamaa.
Na Zombie sana.
Vipi hiyo inatokana na nini?
Hii inatokana na unajua spiritual, yani ile passion ya Zombie na mimi ndo tuko sawa, yani tunaendana.
Ah.
Sisi tunaweza tukakaa tukapiga mzigo jua hata siku mbili ujue. Tunapiga mzigo jua limetoka, tunaona kwenye kidisha kama kuna jua, tukitoka hivi asubuhi tunafunga tena mlango.
Ah.
Tunaingia tunapiga mzigo jioni tunafunga tena mlango, tunaagiza msosi tunakuwa.
I see.
Kwa hiyo mimi napenda pia kufanya kazi na mtu wa hivyo. Sasa Zombie ndo yuko hivyo, yani ni mtu ambaye yani anaweza kugombana hata na mwanamke wake kwa sababu ya kazi.
Sababu ya kazi.
Kwa hiyo mimi na Zombie tukikaaga hivi tunaua tu. Na mara nyingi yani tu unajua ukifanya kazi na mtu ambaye kuna sura yake fanya akikuonesha unajua yaliyomo yamo.
Yeah.
Au kuna namna ile anavyosema bwana bwana no oya, unaelewa vizuri.
Yeah.
Unajua kuna mtu mwingine vibe lake huwezi kuelewa. Huyu yani huyu anaichukuliaje, unaelewa vizuri. Lakini Zombie ni mtu ambaye nishafanya kazi mara nyingi au Aba, yani najua kabisa kwamba Aba akisema kitu fulani kwamba hapa sasa balaa walete.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo tumekuwa tuna hiyo chemistry nzuri na nini, na hii Zombie pia anapenda kufanya kazi na mimi kwa sababu sipendi vitu vya kawaida au kila tukiingia lazima tutie mshindo. Kwa hiyo lazima tuwe tunafanya, yani lazima apende.
Okay.
Kwa hiyo yani mwaka huu kiukweli tumefanya sana kazi
Kwa kazi zipo nyingi sana ambazo hazijatoka.
nyingi sana.
Mwakani ni kuamsha tu, yeah.
Mwakani yani mwakani noma.
Itakuwa balaa.
Yes, na unajua mimi mara nyingi sana na huwa natengenezaga ngoma, lakini ngoma na watu wake inakuwa ni latest. Yani sio kama wanavyosema, mara nyingi huwa anapendaga vitu vipya.
Yeah.
Yani hiyo ndio weakness yangu mimi. Yani mimi napendaga vitu vyangu vipya ninavyofanya.
Vitu vinakukinai haraka sana wewe nyimbo zako.
Yani huwezi amini.
Sound, yeah.
Yeah, lakini nitakwambia kitu. Kipindi natoa Bia Tamu, 100 ilikuwa ndani. Unaelewa vizuri. Kama Bia Tamu kuna ngoma nyingine pia nyuma nilitoa, ilikuwa tayari nimeshaifanya. Lakini nilikuja baadaye nikaitoa pia hiyo ngoma. Sio ngoma zote napenda mpya, hapana. Kuna sometimes kuna muziki mingine yani inakuwa yani haizuiliki, yani kila ukipitia unaona hii inatakiwa iende sasa hivi.
Inakuwa classic, haishi utamu.
Sasa kwa mfano ngoma kama labda Maokoto, unaelewa Maokoto yenyewe ilikuja na hiyo slogan ya Maokoto.
Yeah.
Unaona kabisa kwamba hii Maokoto hii hapa kwanza nikikaa hapa unaweza kumsikia Sarafina naye katoa ngoma inaitwa Maokoto.
Yeah.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu inabidi viende kwa wakati. Sasa namshukuru Mungu kwa sababu naweza kujua hizo timing kwamba hii ngoma hii ienda sasa hivi ndo wakati wake.
Yeah.
Kwa hiyo maana nakuta inatokeaga hiyo mizozo, sio mara utasikia nimegombana sio na mapanchi na nani, kwa sababu mimi mwenyewe mahesabu yangu nikishapiga mahesabu yangu hajawahi kudunda, unaelewa vizuri. Kwa hiyo bado na ile imani kwamba bwana, imani yangu mimi ni hii. That's why.
Awesome.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.